Hello, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitashare na wewe jinsi ya kuboost tangazo na kuseti kipengele cha duration. Unapoboost tangazo, kuna vipengele kadhaa unatakiwa kuvijaza ili uweze kuboost tangazo lako. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni hauja subscribe, basi subscribe, bofya kengele ili next time tutatoa video zingine uweze kupata ujumbe notification ya kujulisha kwamba tumeingiza video mpya. Hii inakusaidia, hauhitaji tena kuingia kwenye channel kuangalia leo nimeingiza video gani. Ukibofya kengele utapata ujumbe moja kwa moja kwenye simu yako, na inatusaidia pia kuweza kukuza akaunti hii kuwafikia watu wengi zaidi, inatutia moyo. Kwa hiyo bofya subscribe na nitakueleza jinsi ya kuboost tangazo kwa kujaza kipengele cha duration. Ukishaingia katika page yako ya kuhusu kurusha matangazo ya Facebook, kama unavyoona tunakuza biashara ndio jina la page yetu. Kwa hiyo utashuka chini kwenye posti ambayo utakuwa umekwisha ipost. Chini ya posti yako utaona maneno yameandikwa boost post. Ukiona boost again, maana yake ni kwamba ulisha boost, kwa hiyo unaweza ukaiboost tena. Kwa hiyo wewe kama huja boost utakuta imeandikwa boost post. Kwa hiyo uta click boost post. Ukiclick boost post itakupeleka kwenye page ya kuboost tangazo. Page hii kuna vipengele kadhaa muhimu ambavyo unatakiwa kuvijaza ili kuweza kuboost tangazo lako. Ukikosea vipengele hivi, tangazo lako linaweza lisionekane kwa watu, tangazo lako linawezekana lisirushwe, lakini pia tangazo lako linawezekana likawaendea watu ambao sio sahihi. Katika video hii nitakueleza jinsi ya kujaza kipengele cha duration. Duration ni muda ambao tangazo lako litakaa hewani. Kwa hiyo unaweza ukaseti tangazo lako kwa siku 3 au siku 4. Kwa hiyo ukiseti siku lazima uzingatie na budget. Kwa mfano kila siku unatumia $1. Kwa hiyo ukiseti siku 4 maana yake ni kwamba utaweka $8, $4 kwa kila siku kutumia $1. Lakini kama utataka kila siku utumie $2 utaseti $8. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, ukiseti $1 kwa siku wanakupa na estimate watu ambao wataona tangazo lako kwa siku ni watu 1600 mpaka 4600, na wanakadiria kwamba unaweza ukapata click mibofyo 38 mpaka 98. Kwa hiyo hii inategemea na aina ya tangazo lako na mvuto wa tangazo lenyewe. Kwa hiyo utatumia $4, tangazo litalani kwa siku 4 na bajeti yako itakuwa ni $1 kila siku na utatumia $4.72. Ukiongeza na VAT jumla itakuwa $4.72. Kwa hiyo kama ukiweka $2 kwa siku utaweka $8, kwa maana yao utatumia tangazo lako litaonekana kwa watu 3100 mpaka 9100, na estimate wanayokadiria clicks unaweza kupata 64, lakini hii inaweza ikawa zaidi kulingana na aina ya tangazo lako na aina ya soko unalolitangazia. Kama umefaidika na video hii, basi usiache kubofya subscribe na kubofya kengele ili next time uweze kupata video za mafunzo kama haya.